Sadakta kabisa mtazamaji, na karibu tena katika Arocho Live ambapo hii leo tunakuja kwako kutoka hapa Sankara, exactly like nothing else. Na basi kama kawaida ndani ya kipindi cha Arocho Live niko na mgeni gwiji wa mchezo hapa nchini Kenya, na hii leo bahati iliyoje, tuko naye kocha mkuu wa timu ya KCB Zedekiah Otieno Zico, timu yangu KCB. Coach, karibu sana ndani ya Arocho Live.
Asante.
Coach, kwanza kabla tuingie kwa masuala ya KCB, ningependa Wakenya wamjue huyu Zedekiah Otieno ni nani hasa, na labda kazaliwa wapi, mtaa wake ni gani, kabla tusonge mbele.
Okay, Zedekiah Otieno ni baba, ni bwana, ni grandfather.
Wow, wow, wow. Yaani tayari una mjukuu.
Na wajukuu, si mjukuu.
Asante, asante.
In fact, juzi mwezi 3 zilizopita tumeongeza the newest family member ambaye walikuwa twins, Odongo na Opio na Adongo.
Wow. Na Opio. Okay, okay.
So I'm very happy kuongeza hao twins kwa familia yetu.
Wow.
Mimi nimezaliwa Kariobangi, but nafikiri nilizaliwa kama tunaishi Maringo, sio Kariobangi, but mahali macho yangu imeanza kuonekania kitu ni Kariobangi.
Okay.
So nimesoma pale Kariobangi Primary School, nikatoka Kariobangi Primary School nikaenda Nairobi Technical High School, nikamaliza my fourth form, nikarudi hapo Nairobi Technical Training Institute, nikafanya course ya craftsmanship kwa mechanical engineering.
Wow.
Alafu baadaye nikarudi nikafanya mechanical engineering draftsmanship.
Wow.
Hiyo ndio career yangu.
Yaani coach, kando na kandanda wewe pia una yani una ile experience yako kando na kandanda.
Exactly. Ninachora parts za mechanical.
Okay.
Anything ile ina nini, any engine part yoyote kabla itengezwe lazima ichorwe. So hiyo kuchora ndio line yangu ya nini.
So inamaanisha kwamba gari ikiwa labda mnasafiri kwa team, kuwe na shida kidogo, watu wasiwe na wasiwasi.
Hapana, sio mimi sio mechanical ya gari. Kujenga gari inaitwa automotive engineering.
Okay.
Mechanical engineering inahusiana na machuma.
Okay.
Exactly. Kama kampuni kubwa kubwa kama East African Breweries, kama EBAT, hao ni watu wana deal sana na parts za mechanical engineering.
Wow, wow.
So that's my line ya duty.
Sasa tumekuelewa coach. Hebu turudi nyuma kidogo. Ilikuwaje kandanda mwanzo? Umesema umezaliwa pale Kariobangi. Maisha yako kandanda ilianzaje? Manake pale ndio tunaanza kujua hasa huyu coach Zico ni nani.
Okay, one, kama mchezaji, I mean, kijana wowote ule amezaliwa kwa ghetto, one, nyumba zetu ni ndogo. So most of the time mama wataki ndani ya nyumba, anataka muwe nje cause muwezi fit into the house nyinyi wote. So mara mingi ilikuwa endeni mcheze nje. The only thing mnaweza cheza nyakati hizo ni nini? Kufunga juala na kukimbia nayo hapa na pale. So from there tuka build interest, alafu pia tulikuwa na vijana wengine pia wazuri, sasa ikawa tuna team. In fact, team yetu tukiwa wadogo tulikuwa tunaitwa Sky Heroes. Sky Heroes tulikuwa tunajiita Brazilians. So everybody kwa hiyo Sky Heroes alikuwa na jina ya Kibrazil. That's where I found my nickname Zico. Mtu anaweza fikiri labda nikicheza Gor Mahia ama nini, but that was way back in the 80s.
Okay, okay. Yaani pale mtaani timu yenyu kila mchezaji alikuwa na jina ya mchezaji.
Pale mtaani bado tulikuwa na Socrates, tulikuwa na Falcao, tulikuwa na Garrincha, tulikuwa na Vava, wale magwiji wa Brazil.
Wow. Wow. Okay.
Mimi nikawa Arthur Coimbra Zico.
Wewe ukapewa Zico. Safi sana coach. Ulipojiunga na Gor Mahia, nakumbuka wewe ni baadhi ya wale wachezaji ambao mlibadilisha sura ya kandanda ya Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Manake wewe, Francis Oduor, mlipoingia katika timu ya taifa na vile vile klabu, Francis Oduor akiwa FC, mkiwa naye Gor Mahia, mlibadilisha sura hasa ya kuwa defender hapa Kenya. Wewe umeingia baada ya Tobias Ochola. Tobias alikuwa basically defender ambaye anakaa tu. Wewe umeingia ukawa overlapping.
Vizuri sana pale Gor Mahia, unacheza vizuri sana pale FC Leopards. Ni nini ambayo ilikuinspire? Maanake ulibadilisha sana kandanda.
Nafikiri one, nilikuwa nacheza midfield. That's how jina yangu ya Zico ili come in. So nilikuwa nacheza number 10. Alafu nikaja nikaingia Speedways.
Okay.
Kuingia Speedways tulikuwa na midfielders hatari hatari sana. Kulikuwa na Ada Chosewe, kulikuwa na marehemu Banda, kulikuwa na wakina Churchill Omolo, kulikuwa na wachezaji.
Wow. Churchill moja wa Maringo.
Mamaringo yule alikuwa player hatari sana, hatari, hatari sana.
Wow, hatari, nasikia alikuwa hatari sana.
Mtu anacheza, is the only person nimeshawaiona anacheza position yoyote isipokuwa goalkeeper.
Aha. Wow.
Yoyote we muweke tu asubuhi, mwambie leo unacheza 5, kesho unacheza 9, 10, atacheza.
Churchill atafit.
Atafit na hata mdhanie hiyo ndio namba yake, mnasahau last time alicheza namba ingine. One of the most talented players nimecome across, nimecheza naye.
Okay.
So nilipoingia Speedways ikawa sasa huyu maneja wetu alikuwa anaitwa Hassan. Hassan alikuwa ameassemble Speedways, ilikuwa ni kama Real Madrid, eh? Kumbuka ilikuwa inaitwa Iqbal mbeleni. Wakina Shoto, wakina Bena, wakina Vitalis Owuor. So this team ilikuwa ndio kama Real Madrid ya Nairobi. Kuichezea ilikuwa rahisi na ilikuwa inachezewa na every player provided we ni mkali atakuja kwa estate na kuchukue. So pale Speedways ndio Hassan akaniambia, wewe sasa nataka ucheze number 3, fullback 3.
Wow.
Wachana na mambo ya midfield. Alafu alikuwa ananipenda sana mpaka alikuwa ananichukua mi nyakati hizo kwetu hakuna TV, ananichukua ananipeleka Eastleigh kwao, ananionyesha hizi English Premier League. Alikuwa anapenda kunionyesha sana Lee Dixon vile alikuwa anacheza, hata ingawaje Lee Dixon alikuwa number 2 wa Arsenal. So nataka uchezange kama huyu, ndio kitu ikaanza kubuild kwangu. Alafu pia mimi naanza kukumbuka wale wa Brazil wakina Josimar, wakina Cafu, unaona hiyo wakina Roberto Carlos, wale walikuwa wanacheza hiyo position. Naona hii ni position naweza taka kucheza. Then when nikikuja Gor Mahia nikakuja kama number 3. Sasa naye Jack Johnson alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananipenda sana, lakini anasema nikifika pale mbele siwezi kutoa ile cross moja ile juu mi si left footer, lazima nirudishe side ya right ndio niinue.
Ndio uilete.
Na saa hii already situation imeshapotea. Ndio akani switch kwa number 2 akarudisha Ochola number 3. Mi in fact nilikuwa naingia ku replace Solo. Sasa pale Gor nikakaa karibu 1 year sijacheza. My first year nilicheza only 2 matches, the first one and the last one. But the following year nikaanza kucheza. Sasa naweza sema bila ku mi ni baadhi ya wale fullbacks walikuwa sasa nilileta ile overlapping.
Yes, mentality ya overlapping.
Ya overlapping, kutoa cross, kufunga. So ikawa tu ni normal kwangu kwenda kuleta cross, Alan anafunga, kwenda kuleta, ikawa tu ni kama kitu ya kawaida.
Kawaida yako. Kawaida.
So hata nilikuwa tukicheza game ngumu, ulikuwa unapata hata mid offensive sasa akui yule offensive wa kuattack, anaambiwa wewe sasa huyu asiende. That was now plan zile teams zile zinakuja nazo zikicheza na Gor Mahia.
Kweli.
Sasa mimi nastopiwa kabla ni overlap, but bado nda find a way, nda overlap na nifanye mambo.
Na ufanye mambo. Nakumbuka wakati huo coach, namuona Charles Omondi Korea mchumani na kuona kwenye defense, namuona Pamzo baadaye, namuona Polo Chieng. Coach, ni nini ambayo ilio inspire? Maanake Gor Mahia ile kwa mtizamo wangu ilikuwa one of the best team, licha ya kwamba hamkufanya mengi, lakini niliona kwamba ilikuwa one of the best team. Inspiration yenu ilikuwa nini kabla tusonge kwenye timu ya taifa? Maanake hiyo ndio ilikupatia motisha ya kucheza vizuri sana katika Harambee Stars.
Nafikiri one, tulikuwa very talented players. One thing Gor Mahia imekuwa nayo all these years ni how to get good players, eh? I don't know how they do it, but Gor Mahia all along tukicheza, kabla tucheze, ukiangalia wakina marehemu Zangi, wakina nani hapa hivi nani Sami Owino, ukiangalia Lule, anasema hizo generation za kwanza kwanza, then unakuja kwa hii generation nyingine akina Austin Oduor, pia unarudi kwa generation yetu watu kama sisi wakina Ogada,
Asabe, kuna Asabe hapa. Aha, hiyo ni mwanzo. Aha.
Ogada, Sabe,
Asabe, unaona Tom Ochieng, Ochino marehemu, Tom Odhiambo.
Tom Ochieng, Tom Odhiambo,
So ilikuwa ni kama wanajua how to get these good players. Alafu si pia tukikuja tunajipata we are good players, then kucheza inakuwa rahisi, una enjoy Ochieng Achieng, tume Mike Otieno, tunapiga ball ile mna enjoy.
Jared Ochieng Achieng. Wow.
Gor Mahia tulikuwa tunacheza ball ya kuenjoy. So kwa sababu everybody alikuwa anajua ball.
Okay. Coach, shikilia tu hapo, tuvute unyunyu kidogo, tukirejea nataka sasa tuangazie Harambee Stars. Umecheza vizuri sana pale Harambee Stars, alafu tukitoka pale nataka tuingie katika ukufunzi. Wewe umekuwa baadhi ya makocha ambao wamekuwa consistent. Manake umekuwa kocha ambaye amekuwa pale Gor Mahia, sasa unafanya makubwa sana pale KCB. Tuzame tukizuka, tutazuka naye kocha Zedekiah Otieno Zico, tuko naye hapa. Alafu sasa nataka tuangalie mambo ya Harambee Stars na vile vile maswala ya KCB, timu ambayo ilizuzua wengi sana msimu jana. Usikae mbali, uko ndani ya arochoLIVE, Sankara Nairobi, exactly like nothing else. Tunarejea.
Sana nakula chips.
Oya, oya, pesa hapo nyuma. Oya buda, pesa yako. Oya, lipiaga Ronaldo pia wewe.
Ah, ew. We, chenchi yangu usiniwekee.
Tulia.
Ah ah.
Logan, unadondoka mwana fika kando.
Ni game ya mwisho, multibet ingiane ama ichomeke. Swali ni utadondoka?
Katim kanamalizwa, shukisha.
Dondoka visimple na OdiBets Cash Out. Wekelea bet, dondoka anytime. OdiBets, bet extraordinary.
Ndio manake.
Safi kabisa mtazamaji, karibu tena katika arochoLIVE, na hii leo kama nilivyokujuza, na ikiwa ndo unaungana nasi, karibu sana katika arochoLIVE. Leo tuko naye Zedekiah Otieno Zico, kocha mkuu wa timu ya KCB, amekuwa kocha wa timu ya taifa Harambee Stars, mchezaji wa Harambee Stars, mchezaji wa Gor Mahia. Tuko naye hapa ndani ya arochoLIVE. Coach, tumeangazia hale na kwa sasa mtazamaji pia wewe nakupatia fursa uweze kuchangia katika mjadala wetu. Kama uko na swali, pendekezo, mawazo, ndio wakati wako wa kuweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook, Twitter ama vile vile Facebook. Naona jamaa wameanza kutoa mambo yao hapa. Jamaa anasema Arocho, kazi nzuri. Anasema anatupata akiwa maeneo ya Nairobi kule Kaloleni. Tunamjua sana Zico, anafanya kazi nzuri sana pale KCB. Asante sana. Mwingine anasema hapa Jane akiwa Marsabit. Jane anasema Arocho, good job. Tunamjua coach. Hata mimi sikuwa nikijua kwamba anaitwa Zico kwa sababu ya Brazil. Sasa unafahamu. Na coach, songe mbele kidogo, Harambee Stars.
Kucheza.
Mlicheza vizuri sana wakati huo, nakumbuka wewe ukiwa upande wa kulia, Francis Oduor upande wa kushoto, namuona goalkeeper Korea kwenye lango. Sijui kwa mtizamo wako, umekuwa mchezaji wa Harambee Stars, umekuwa kocha wa Harambee Stars, wadhani ni nini ambayo inafanya kwamba labda hatujasonga kidogo? Namaanisha kwa sababu AFCON tumekuja mara moja baada ya miaka zaidi ya 10. Unaweza sema nini hapo kama mkufunzi?
Nafikiri one, kwanza kama player nafikiri wakati tulipo miss chance ya kuhost Africa Cup of Nation in 96, nafikiri kuna generation hapo iliisha na ilikuwa hatari sana. Hiyo ndio ya generation unaongelea, mimi, Francis Oduor, Tony Lwanga, Sammy Omollo, Michael Okoth, Idi Abubakar.
Idi Abakar.
Saa hiyo tulikuwa kwa peak yetu. In fact, That's the only time nafikiri Harambee ili win away, tulishinda Congo, DRC Congo kwao.
Kule Zaire nakumbuka.
Tuliwashinda, marehemu Patrick Nachok ndiye alifunga, eh? Alifunga kitu dakika 10, wakafikiri ni mapema watapata, but that team ilikuwa very organized, very young talented players. At that time tulikuwa tunaenda peak yetu 96. So wakati juu ilikuwa qualifiers za 94. So tulipokosa kwenda kuhost Cup of Nation, Cup of Nation ikaenda South Africa.
South Africa. Aha.
Nafikiri pale ndio hiyo generation ilipoisha. Then going forward, nafikiri kuna time tulikuwa tuko na Coach Heri, na every time Coach Heri tulikuwa tukitoka nje tumezabwa mabao, akija alikuwa analia kitu moja kwa airport, akihojiwa na reporters, alikuwa anaongea kuhusu youth development. Youth development every time. Na saizi it's like 30 years tangu akiongea, 30 35 years akituongelesha kuhusu youth development. Na mimi ninajua youth development inaweza fanya kazi cause nikianza coaching yangu nilirudi pale mtaa, na wale vijana niliwa coach at that time walirudi wakaimake up to the national team level. Sio wote, but hapo ndio kuna Kim Modo, Master Kevin Master, hapo ndio kuna ile Hillary, ule alikuwa anachezea Tusker, Hillary, alafu na Joseph Nyaga.
Tusker, aha.
These four players are among the players wale nilianza kuwa coach ball wakiwa na around 13, 13, 12 years.
Wakiwa wachanga.
So it's something tuki invest in, inawezekana.
Inawezekana. Hebu turudi nyuma coach. Kuna mechi ambayo inanigusa, huwa inanigusa. Mechi ya Gor Mahia na Hellenics. Coach, kuna nafasi ulipata. Kawaida wewe unajua wewe ni defender, umeoverlap. Ukabaki na goalkeeper. Unaweza kumbuka hiyo incident? Ni mechi ambayo ilibadilisha kandanda ya Kenya, manake ilichezwa first mechi ya kwanza Nyayo, mechi ya pili City Stadium na mkapata ushindi.
City Stadium, exactly.
Hebu turudishe nyuma kidogo.
One, Hellenic ilikuwa timu nzuri sana. Mark Williams ule 96 alikuwa kwa ile timu ya South Africa ya AFCON ile walichukua, si wali host after sisi, hao ndio wali host.
AFCON, aha. Ndio. Wakiwa nyumbani, aha.
Alikuwa kwa hiyo team, alafu alikuwa na some pia wazungu kadhaa, so ilikuwa timu ya Kigriki, wale Wagriki wa huko. So ilikuwa game ngumu sana huko, nafikiri tulitoka 3-1, eh?
Waliwapiga 3-1 Kule.
So we had to score two goals. Game ya kwanza Nyayo ilikuwa ngumu ngumu, mvua ikanyesha, ikawa hii lazima irudiwe kesho.
Ngumu sana. Mvua ikanyesha.
Refari akapiga. Saizi si ucheza mpira, mvua inanyesha, maji imejaa kiwanja, mnaambiwa mnaendelea tu kucheza.
Lazima mcheze. Ndio nashangaa wakati mwingine.
Sometimes it's unfair, eh, to the players.
Okay.
Ikakuwa hiyo it's unplayable surface. The following day tukarudi City Stadium, tunaitanga Toko Mwanda.
City Stadium.
Ah, buda, hiyo game ilikuwa safi. Nakumbuka nikiletea Shikanda cross akifunga, alafu tukapata penalty, Paul Ochieng akafunga.
Cross piga bao ndio. Penal, Polo Ochieng akafunga.
Kuna move nilitoka nao kwa half yetu. By the time nikiinua kichwa ilikuwa ni 1-2 na nasonga, mimi na concentrate na ball, nikiinua kichwa niko na goli ndio huyu mbele yangu, nilijipata nimeanguka. But now hiyo ilikuwa ya tatu, so haikuwa nini, ilikuwa like fun kidogo.
Kuna mechi nyingine pia ya Canon Yaounde. Hizi ni mechi ambazo sijasahau katika maisha.
Canon Yaounde walikuwa wametufunga hapa hivi, tulitoka draw nao 1-1 Nairobi. Na the last time Gor Mahia ilicheza na Canon Yaounde huko walituchapa, sijui ilikuwa ni ngapi, saba ama saba, finali ile akina Alan Thigo.
Waliwapiga 7-7 finali. Yes, na kina Ole Tunda.
So exactly tulipo draw hapa, wakati wa coach wao alisema baada ya mechi ya kwa press akasema hakuna haja mkuje Cameroon, tushamaliza kazi huku.
Tushamaliza kazi.
Sasa sisi nao hao Cameroon tumefika, sisi wadogo wadogo. Hiyo team saa hiyo ilikuwa inachezewa na almost three players wametoka 1990 World Cup, timu ya Cameroon. Ndipa Kem, Onana Jules, sijui na kuna mwingine pia tulikuwa tunamuita Koronga, alikuwa mrefu hivi. Koronga alikuwa mchezaji mmoja wa Scarlet. Sasa tukambandika juu alikuwa mrefu. Nakwambia boli ilipigwa hapo, mi ndio nilifunga bao huku tulo tumetoka 0-0. Sasa nikafunga bao, baadaye waka equalize, But game ikaisha 1-1, tuka qualify. Yani Cameroon walinyamaza wote.
Walishangaa sana.
Alafu kitu ya ajabu ni size zetu. Tulikuwa very small in body size, eh? Na wao Brazil nini Cameroon wanaamini watu wakubwa, eh.
Vibonge.
Sasa ilikuwa bola hatari sana. Mimi, Tom Ochieng marehemu, Pius Wamaya, Ochieng Achieng, angalia hizo body.
Jared Ochieng Achieng.
Tuko wadogo wadogo, lakini tulicheza ball ingine hapana mchezo.
Mpira mnacheza vizuri.
Paul Ochieng ndio walikuwa watu wakubwa defenders. Paul, nani huyu Tobias, hao ndio sasa walikuwa watu wana mwili, but sisi naye tulikuwa hatari sana.
Okay. Coach, tukimalizia malizia, maana naona muda pia huko nasi. Unaweza sema nini kuhusu timu yangu ya KCB? Hatujaanza vizuri msimu, wengi wasiwasi tunao. Inakuwaje? Msimu jana tucheza vizuri sana.
Tulicheza vizuri sana. Hiyo ni normal saa zingine it's normal. Maybe kuna players maybe tuli exceed their expectations. So now kuanza tena, alafu na unaona ile gap ilikuwa ndogo sana. But the good thing, Arocho, ni kwamba we are creating a lot of chances. The Gor Mahia game, AFC game. Mimi kitu inanifurahisha ati sasa timu ikija kucheza na sisi wakidraw wanarukaruka.
Wanasherekea sana.
Hiyo ndio kitu inanifurahisha kwa sababu mbeleni KCB ilikuwa any other team.
Any other team.
So inakuonyesha kuna something tumefanya, na napongeza sana wachezaji na management yetu, sponsors, Kenya Commercial Bank, kwa sababu now we are a team.
Kweli kweli.
Kila mtu anajua this is a team, wakikuja kucheza na sisi hawatu take for granted.
Wanakuja wamejipanga
Wamejipanga. Juu kama unapata teams, tunacheza na team kitambo ilikuwa ni kama kubwa, unapata players wanalala, wana waste time. So inamaanisha there's something somewhere we are going. Na kitu inanipa motisha ni kwamba okay, tuna draw, tumedraw mbili, tume lose moja, but tuna hope kama hiyo ya Gor Mahia, kwa sababu tuliambiwa wamechezesha wachezaji wako suppose kurini, maybe hiyo tutapata.
kucheza,
But going forward, mimi kitu nafurahia, last season we won 6 matches za kwanza, but haikutusaidia kuchukua league.
Kuchukua ligi kweli.
So now wacha tukienda step by step, by the time tutashikana, maybe hakuna mtu atatupata hapo mbele.
Okay. Coach, shukran sana kwa kuweza kutembelea Arocho Live na nakutakia kila laheri. Wewe ni baadhi ya makocha hapa nchini ambao mimi wananipatia hope. Mimi I believe in local coaches because wewe, Kimanzi na wengine wale ambao kwa sasa ni local coaches, nyinyi ndio mnajua mpira yetu. Sidhani kama kuna mtu atatoka nje kuja kubadilisha kandanda yetu, na una imani kwamba tunaweza kufanya makubwa na timu ya taifa?
Unajua one thing Arocho, kitu watu wajui, unaona wakati World Cup ilipoletwa South Africa, kuna nini, FIFA walipiga project ingine, Win for Africa, na hiyo project ilikuwa ni ya ku trust local coaches wa Africa wa handle team zao za Africa cause they know the dynamics. Hiyo si saizi 2010 kulikuwa na hiyo, mpaka hata nakumbuka walikuja wakatutrain hapa. Coach mmoja, instructor alikuwa ametoka Ireland, alitutrain. So nafikiri by that time kama FIFA walikuwa washaona, juu unapata coach wengi wale wanakuja Afrika. Unajua one thing, Arocho, tuna need kama ni coach, surely awe coach hata locals we can learn from him. That's what mimi wana believe, but not tunaleta coach just because maybe he's a white guy. No, hapo sijakubaliana nayo. Na pia ukifind huyu white guy yule anakubali kuja Africa, then kuna ka question mark, cause mi naamini huko Europe ndio kuna hizo job zina pay poa.
Kuna maneno.
So why do I have to go to Africa kama mimi ni coach yuko kweli najiamini?
Yes, standard yangu iko juu.
Very few coaches unapata wakikuja Africa, these European coaches wanaweza rudi tena Europe wapate job. Very few, very few, very few.
Kweli Minye alikuwa hapa, akaenda nje, hakufanya kazi France, akarudi tena Afrika, amefutwa kazi juzi. Coach, umesema kweli.
Si mmoja, look at them, angalia wote. Na si Kenya peke yake, kuna pia hizi nchi zingine za Afrika.
Look at the records za hao makocha. Akishavutwa utaona sasa next ataenda Malawi, next ataruka ende sijui Botswana, but hawezi rudi kwao kwenda kupiga job.
Manake kule standards bado.
Yuko chini.
Asante sana mara nyingine Coach Zedekiah Otieno Zico kuweza kutembelea Arocho Live. Na basi kwa niaba ya kikosi kizima, mtazamaji wa Arocho Live, nashukuru sana wewe kwa kuweza kuchukua muda wako kuitizama Arocho Live. Hadi wiki ijayo, kuwa na wiki isiyokuwa na bugdha. Tukutane tena Mungu akitujalia. Asante.